Akasema yeye atakuwa kwa debe yeye pia. So Matiang'i, uko sawa. Vijana kama wamesema uko sawa, mi Matiang'i mi pia naona uko sawa, kwa sababu tunataka kiongozi ambaye huwa anaongeanga na anafanya matendo, si mwenye anaongea na anatenga.
Hivyo ndio Kasongo alidanganya vijana.
Tumeona venye Matiang'i mwanzo mwanzo hapo, Matiang'i alikuwa anaona hii serikali ya Ruto itakuwa ni serikali chafu kabisa, na ndo kitu moja ilifanya alitoroka na akaenda ng'ambo. Watu wanasema ati alikuwa muoga, kwa muoga. Hata ukiona moto inaungua na uko kwa nyumba, hata kama nyumba ni yako, si utatoka nje. Na Matiang'i ni Mkenya, na hivyo ndio venye alifanya, alitoroka akaenda ng'ambo. Sasa ameona Kenya bado kuna chemka, lakini moto imeenda chini, kumetulia tulia, ndo sasa amerudi Kenya.
Fanya nini?
Kwa hivyo tunakungojea kwa debe, we pia ukuwe miongoni mwa viongozi ambao wanatupeleka Canaan.
Kwani sisi mbona hatukutoroka? Una edit video.
Lakini mi kenye naona usikae mbele
Wewe. Mi
katika uongozi wa president, usikae mbele, unaweza kuwa deputy, ukuwe nyuma ya Watermelon.
Kuna hiyo time.
Watermelon ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu ukikaa mbele kuna tumakosa ndogo ndogo watafichua, wafungue file na utakamatwa na utawekwa ndani, na ukiwekwa ndani utakosa mtu wa kutupeleka Canaan.
Nikaenda nikanyoa. Unaziedit mpaka kichwa ilikuwa inaniuma mpaka mpaka unaziweka zile headlines zile za
Canaan ni uongozi bora ambayo itakuwa 2027 ikiendeleanga na hivyo.
Unaona umeamua. Si nilikuwa naekanga hivyo kitambo, nikakuja nikachoka hapo katikati. Nikawachana nayo.
Alafu sasa hapo nimemaliza, nataka kuingia kwa Riggy G, Rigathi Gachagua.
Eh bwana, nasikia nilienda nikanyoa, kichwa ilikuwa inaniuma. Hata madhumbnail vile unisumbua sometimes.
So Gachagua, wewe ulikuwa impeached kwa sababu ya ukabila, na hapa Kenya kuna ujinga ingine imeanza tena.
Kabla rotate hizo thumbnail zote.
Unapata mwanaume anakuwa impeached na after amepeana pesa kidogo, watu wameweka kwa mifuko, analetwa tena mbele ya meza apiganie kiti cha urais. Hiyo hatutakubali. Na in case nione Gachagua ameform party yake yenye anasema ataform, mi pia nitachange mind yangu na mi pia nitamobilize watu na tufuate njia ingine.
Njia gani?
Hatutafuata Ruto, hiyo formation.
Noma.
Plan C mimi ndo niko nayo, mimi ndo plan C
Noma. Hiyo ni mtego, amewekwa kwa mtego, ameingia vizuri.
na plan yangu ijai fail, mimi ndo nitakuwa plan C.
Amenaswa.
So Gachagua, maneno ya kuwa kwa debe 2027 hataki kukuona hapo. Makosa yako ya kwanza, wakati ambapo vijana walikuwa wanaabductiwa wanauliwa, we mwenyewe ulisema unajua wenye wamesimamia abduction ya watoto wetu, watoto wa wamama, na ukatupointia pale town mkiwa na Martha Karua, ukasema unajua ghorofa ya wale ya watu ambao wanajua wenye wanaabduct watoto wa watu. Na kazi ya kiongozi Kenya si kuua wananchi waliomsaidia, ni kuongoza wananchi waliomsaidia kwa maendeleo, kwa maombi na kuwafanyia mazuri. So Gachagua, 2027 hatutaki kukuona kwa debe hiyo, tunataka Watermelon na Matiang'i na wengine. Unajua hii Kenya tumeongozwa sana na kabila moja. Sasa tunataka kuona ile kabila ingine iko na nguvu gani yenye hii kabila yenye tumezoea imezoea kufanya.
Ya nani?
So tunataka new
Ya nani?
Wewe.
ideas kutoka kwa kabila ingine, na hiyo kabila ingine ni Watermelon.
Watermelon.
So nyinyi kabila wengine mkuje nyuma ya Watermelon hivyo hivyo, yeye akiwa mbele, ili mumpe chance tuone pia kuna nguvu gani ya katika uongozi.
Kuna mtu anaitwa Watermelon.
Huenda akaleta new ideas yenye hatujaiona hii Kenya, akaleta maendeleo yenye viongozi wengine hawajaifikiria.
Ona. Chini ya maji. Nani ule?
Kwa hivyo Wakenya tu reject Riggy Gachagua kama venye watu wali reject finance bill. Hatutatibu kidonda kwa kuongeza kidonda. Kidonda ni Kasongo Kaongo na Gachagua. So kama mnatoa Gachagua alafu tena mnamrudisha, hiyo sasa, hata mimi nikiona wananchi wanasema 10 bila break, nitashindwa sasa kuwapatia mawaidha, kwa sababu hatutatibu kidonda kwa kuongeza kidonda ingine.
Kuwasaidia. Sema hapa bwana. Acha
Kasongo alikuwa kidonda na Gachagua pia alikuwa kidonda. So Gachagua atolewe huko ili kidonda iendelee kupona, na kidonda itatibiwa na Mr.
Tutangojea, tutangojea.
Watermelon ambaye ndiye Kalonzo Musyoka.
Wewe
Asanteni.
usifikirie hapa ni nyumba yako.
Na Nyamira tunawapenda zaidi
Lakini wapendeki.
na tunawapenda zaidi.
Na Mr. Speaker, ningependa kuambia Wakisii, tafadhali mko wachache, na ingekuwa hata saa zingine hata kama mkifikiria ni nani atawasupport watu 60,000 Mr. Speaker, ikuwa na watu 2 million wafuate Mr. Speaker.
Wamezaa jana wameongeza 5000
Mr. Speaker, Wakisii mko wachache na hizi venye ati Savana ni number 4. Savana, mimi ni Jaluo, Shabana.
Nyamira
Ni number 4 ati sasa mmeleta kichwa. Ati oh. Tafadhali endeni muzaane. Kila Mkisii mmoja azae watoto 30. Ndio ikifika maybe like 50 years Mr. Speaker, mtakuwa na kitu ya kuweka kwa meza Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama moja kama 1 hour. Ruto naye ni mbaya. Lakini mimi kama Mos na support William Samoei Ruto aibe wa Kenya zaidi.
Kwani
Mr. Speaker, hao wa Kenya tu ndio walipigia William Samoei Ruto na hawakukumbuka William Samoei Ruto alikuwa anauza mayai na baskeli.
na ni wezi au wezi. Alianza na kuku ile
Hawakuona, wakampigia nini? Wakampigia kura. Mr. Speaker, piga akili yako, mtu auze mayai na baskeli akuwa president ya Kenya.
akuwe president
William Samoei Ruto, iba hawa ni hawa walikuchagua.
kabisa, uza
Sisi nyinyi mlichagua William Samoei Ruto. Ati sasa William Samoei Ruto ni mbaya. Meeting inawekwa alitusupport Matiang'i akuwe president ya Kenya.
Apisha
Ati ukifikiria Matiang'i anaweza kuwa president ya Kenya.
na wale wa Kisii
Eri William Samoei aende miaka 200 kuliko Matiang'i. Mr. Speaker, najua kila mtu anaumia. Hakuna mwenye anasikia vizuri. Na sisi wote tenye tuko hapa wote 2022 tulikuwa na sisi tulia Mr. Speaker. Tukalia, tukalia, tukalia.
na huzuni
Raila kauza sera zake Mr. Speaker. Wakasema kuliko hadi godhogi no mera.
si uchawi.
Mr. Speaker, si niongee tu tena nikifika time yake atakuja.
Ah, ongea. Spika, spika, nataka kuongea kushamaliza,
wewe Omoshi, endelea.
Mr. Speaker, shida yenye Wakenya wanapitia saa hii.
bado inawachilia akiwa huku nje, kwani
Hii shida yenye tunapitia saa hii ni sisi tu kuleta.
yao
Yao ninyi mlileta. Mkakataa Raila. Mkasema aende huko Bondo.
ati ni Mogoroki, ati ni Mogoroki,
Raila kaenda. Hadi sasa tunaambiwa William Samoei Ruto ni mbaya.
ndio hawa.
Wanachokoza tu.
Kama uko hapa, najua unaumia, hata mimi naumia.
Jokes gani? Tulia hapo.
Lakini tusipimane.
Tulia ama utatolewa hapa.
Matiang'i naye tutoe. Mimi ungeniambia kuna mtu mwingine mgeni. Sasa nimesikia Babu Owino ametangaza president. Ungeniambia eri nipigie Babu Owino kura kuliko ama Salasya basi. Au ni wabunge tuwajui. Lakini hao wengine wote wamekulia Kenya. Nani jui Matiang'i?
Najua Kalonzo.
Nani jui Kalonzo? Nani jui Natembeya?
Ah.
hapo usijaribu.
Ah.
Nimesema kuja ni huyu.
Ah.
Tembea ndio president.
Spika.
Nani jui hawa? Ati sasa tunaambiwa ati kesi ya Rigathi Gachagua itatupuliwa mbali. Mr. Speaker, ati tupuliwe mbali. Rigathi Gachagua tu ni hiyo hiyo tu, waje change.
Hao wanakaa na nyinyi mchana.
Ati sisi tena tukue tu wajinga. Ati tumepanga line. Tunapiga mtu wa Mount Kenya kura. Inafaa usikwe na uwekwe chini na upigwe viboko mingi na utolewe Kenya upelekwe Uganda.
Uganda pia Museveni yake.
Na hii tunaambia saa hii serikali ya saa hii sisi tunasaidiana. Uganda na Kenya ni moja. Tukikataa William Samoei Ruto ni sawa. Tutaambia watu wa Busia, tokeni kwa barabara. Watu wa Uganda wote waingie wapange line.
Wa Rwanda
William wa Rwanda waingie Kenya wapange line, Ruto aende nyumbani.
Wa Rwanda, wa Kongo,
Lakini kwa saa hii baba amependa. Hata kama tunaumia, tunaumia tu. Ya mwisho Mr. Speaker, wacha niende Homa Bay kidogo Mr. Speaker. Wacha nitoke tu mbio mpaka Homa Bay.
Kasipul Kabondo, Kasipul Kabondo Karachuonyo huko
Watu wa Homa Bay, watu wa Homa Bay nyinyi, hata juzi juzi tu Ong'ondo amezikwa. Ijakana 3 days. Tena risasi ingine tena bado. Watu wa Homa Bay, ama ni chakula mnataka tena?
Gavana karibu ODM
Deputy governor tena
lakini ya na machinery
akapigwa gari yake risasi twap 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 twap. Uzuri hakuwa ndani pia angekufa. Sasa tungekuwa tena na matanga mengine tena Luo Nyanza.
dono oonge gari joge bogolo mana joma to yugi ma go tugo bwana kiunje nyithindo
Kwani tulikosa nini sisi? Na sisi wajinga tunaona mbele, na tukijua tu nini inaendelea, hadi kwa ni saa ngapi tutaenda, walai tutaenda.
kare ni bwana.
Wacha tungoja ingine, tunangoja ingine. Ati tena tumeona maiti imebebwa kwa ndege ama kwa gari inaenda Luo Nyanza, ati mtu mkubwa tena amekufa. Nyinyi mtajua mjui nyinyi. Tunatuambia hakuna watu hadi godhogi.
enda saa 18.
Tutauliza tu, kwani hawa sisi Wajaluo ndio tulitengenezewa kifo?
Unajua umeshikwa ukiingia Tanzania chuma ya limuka.
Matanga Luo Nyanza. Hawa wengine tuendagi mimi sijatoka hapa tunaenda matanga Murang'a, hawa kufangi.
Meru.
Hawa kufangi.
Kwanza Wakisii wakufi kabisa.
Tumezika General Ogolla. Hakuna mtu amekufa Nyeri.
Wachana Kisii.
Alikufa aje?
Hata hawajashughulika kutafuta mwenye kitu ilimuua.
Alikufa aje?
Tumekula bodyguard ya Raila. Hakuna mtu amekufa Kisii.
Hata
Tumekufa, tumezika Ong'ondo jana. Western iko sawa.
Na Ogolla, Ogolla.
Unataka Western tena?
Ati ni sisi tu.
Sasa tumeanza kupanga one
Baba Raila Amolo Odinga. Sisi pia ni sauti ya Luo Nyanza.
yoyo
Na tukiongea inasikika. Na sisi pia naongea Kijaluo.
yote wachide wachide,
Mimi pia naongea Kijaluo. Na nyinyi watu wa Kisii mkapiga watu wa Gor, tukasema masala. Mkatupiga, tukasema masala.
Na ni wachache.
Mkapiga, mkatupiga.
tukasema ambulance.
Hatukujibu.
Ni wachache na wanawapiga.
Ni wachache unasema wachache wanatupiga. It's okay. Tunaombea Mungu. Lakini Mr. Speaker, tusikuje kudanganya na hapa. Kama wewe uko hapa na unasema Matiang'i for president, uko hapa na unasema tu wewe umesoma mpaka umesoma mpaka sekondari.
Kwanza alifanya nikafeli exam.
Unafanya nini hapa?
Ati unasema tu na akili yako kidogo, ati mimi tu nikiangalia Kenya, hii Kenya yote, ati mwenye anaweza kuwa president ya Kenya ati ni Matiang'i.
Sasa ningekuwa daktari.
Sasa fungwe jela kwanza,
Hawezi Matiang'i na hawezi, na amekwambia hapa free. Mtu wa Mount Kenya hawezi support Mkisii. Ni kama uko na 4 bedroom, umehama kwa 4 bedroom unaenda kwa single room. Watajaa wapi? Watajaa wapi? Na bado wameng'ang'ana tu president, president. Kumbe nyinyi wataingilia wapi?
sio makumbavu wanajaribu,
Sasa tuseme Matiang'i for president. Ati Matiang'i anatoa Ruto. Hata ukifikiria Matiang'i ametoa Ruto.
sio makumbavu wanajaribu.
Ati kwa bahati mbaya Matiang'i apate. Watu wa Mount Kenya hawa mzuri kabisa kabisa, mzuri kabisa, mzuri kabisa, sasa ni mzuri kabisa kabisa, mzuri ni ule mwenye kumamalusi na uchukue shilingi moja na utupe na ikifanya singli na kama hata inua kichwa papu, ujue huyo ndio ni mzuri, lakini mwenye anatembea Bwana Matiang'i utaimpeachiwa na one week. Kalonzo, wewe sasa una chako na wewe ni hata wewe ndio uko na kura zaidi kushinda kila mtu sasa Kenya. Matiang'i ana kura, mwenye kuna nguvu na amelalia ni Kalonzo. Kalonzo uko na nyota na umelalia kaka mwanaume. Matiang'i amekuja juzi tu, hadi saa hii Matiang'i Matia unasikia ati Matiang'i ako 70%. Ati mwenye 15% ni Kalonzo. Kumbavu nyinyi. Matiang'i toka yeye nani? Matiang'i aenda kufe huko. Kalonzo toka nje Natembeya ni nani wewe?
Kalonzo.
Natembeya nani wewe washibu.
We, because of what?
Mr. Speaker, nasema hivi, mimi nataka niambie Matiang'i, Matiang'i, wewe unatoka party of Nyanza kidogo, lakini mambo ya president wachana nayo. Kuna michezo nachezewa hapa. Mi jana nisikia venye Gachagua aliongea mzuri sana. Gachagua alisema hata yeye anaweza simama, which means baada pia anamezea hiyo kiti mate, anangojea tu mambo ya hiyo mambo yake ya koti ikiisha, kama anaweza simama, anataka kusimama. Na mimi venye najua jamii ya Wakikuyu, sijaiona Mkikuyu akisupport mtu. Mkikuyu anatakanga yenye inaingia kwake. Mkikuyu atakangi kitu inaenda kwa mtu. Matiang'i kuna michezo nachezewa hapa, na mimi nataka niseme hivi, unajua Matiang'i, tukiangalia ukweli, kura yako ni kidogo sana. Unajua Matiang'i akisimama baada ya Edwin Sifuna, Sifuna alikuwa na 700,000 hapa Nairobi kama senator, na ukiangalia Kisii iko na 600,000. Sasa mwenye Sifuna na nani anafaa kuwe president? Tafadhali Sifuna kuwe president, kwa sababu Sifuna ako na kura mingi kushinda Matiang'i. Mimi nataka niambie Matiang'i popote huko, sisi tuwezi kuwa tunakuja kufungulia njia. Wewe ulikuwa umeenda sijui kufagia kwa bank, sijui ulikuwa umeenda kufanya nini huko Amerika. Sasa hii kishakuwa mzuri, unataka kuja kusimama. Mimi nataka niambie Matiang'i, kama unataka kusimama kama president wa Kenya, kwanza wale watu uliua, kuja uombe wa Kenya msamaha. Hiyo kitu tunajua. Wakati wako ndio mkono ya Msando ilienda. Wakati wako ndio watu walikuwa wanapatikana nini River Yala. Wakati wako Wajaluo walikuwa wanapigwa kama burukweka kwa manyumba wakati wa maandamano. Sasa hiyo bado hatuwezi sahau nani Pendo alipigwa na rungu bila hakuwa anaenda maandamano. Kwanza nataka niombe na jamii ya Wakamba. Mimi nashangaa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amejaribu kusupport Raila 15 years. Lakini Kalonzo Musyoka mimi sijaisikia akisimama podium anataka president. Sijui anataka nani muongelelee. Na baada yeye pia anasema ako kwa race. Uko kwa race ni uongei. Mimi nataka
Acha ulize, uko na swali?
Mr. Speaker, kwani huyu member na Mr.
Member.
Speaker, huyu member anakuwa Kenya gani? Kalonzo anashinda saa zote akisema ako kwa
Kwa debe,
Kalonzo anashinda akisema ako kwa debe. Kwani huyu jamaa ako Kenya gani ama ako mitandao gani?
Mkumbushe alisema wapi na wapi?
Na anafanya mpaka kampeni za mitandao. Alikuwa Machakos akasema ako kila mahali popote.
Kwa mtandao. Pole sana, pole sana.
Kama ni kwa mtandao ni sawa.
Sawa.
Anataka president ya mtandao.
Nataka nikuambie ndugu yangu, kura ipigwangi kwa mtandao. Kura ipigwangi kwa mtandao ndugu yangu. Kuja kwa memba unaona wanu wananchi wenye wako na kura, mwambie Kalonzo kuja atafute kura, aje kwenda Ukambani. Mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo ako na 2 point something, lakini mtu wa 600 votes anataka kumpanga. Mimi nataka niambie Mkamba popote huko, kama Kalonzo hawezani kusimama president, tafadhali hata tafadhali simulete nani ule mwingine mwenye Mjaluo alinyang'anya bibi ule anaitwanga nani, Mutua, akuja simame president, kwa sababu Kalonzo hataki president, mnamlazimisha nayo. Kalonzo ni mtu anapenda ile through pass. Kalonzo anapenda kupita katikati, anataka tena laundi apite katikati, hakuna kuingia katikati, laundi hakuna katikati.
Because yani member unamaanisha kama wananyang'anyangwa na bibi Wajaluo.
Kalonzo, wacha nikuambie, Mjaluo alinyang'anya Mkamba mwanamke Juliana.
Eh, nani ajui?
Kwa sababu hajui kugonga. Hii kitu utagonga na njamba. Hii kitu huwezi gonga na jaba. Hii kitu utagonga na ugali na samaki na omena.
Sio Kingala.
Hii kitu huwezi gonga na gogoi. Wewe unashinda kwa njamba kila siku utagonga mwanamke.
Rudia tena.
Hii kitu iko ngwangi kwa jamba. Nataka niambie Wakenya, nataka kuambia Wakenya,
Biro side.
nataka niwaambie kitu moja. Kama Kalonzo, mimi nataka niambie Kalonzo, nataka nikuibie siri. Natembeya najua atakuwa president. Kalonzo, yenu tafute George Natembeya pale Trans Nzoia. Mshikane na huyo jamaa, mkae kwa meza moja, mshikane. Mtapeleka William Samoei Ruto. Lakini mkileta Matiang'i, ndugu yangu hata huyo jamaa hatapata MCA. Mtu mmoja amekuja na hiyo chama, mimi sijaisikia hata hiyo chama hapa Kenya. Hiyo ni chama yenyu. Nataka niambie jamii ya Homa Bay. Natoka Homa Bay. Bwana, sisi tumechoka kuzika na watu. Na Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuambie. Tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Gladys Wanga, tunataka kujua nini inafanyika Homa Bay. Kama deputy governor anataka kupigwa risasi. Sasa nikuulize, mtu kama mimi mwenye natembea na mguu nitafanyiwa nini? Nataka niwaambie hapa Kenya kuna security.
Kabisa.
Wa maaskari wenye wanalinda watu, wao tena ndio bado wanakushika. Bado wakupeleka mahali tena wanakufinya. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, hiyo michezo yenye mko nayo mwachane nayo. Kama mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mwachane na hiyo michezo. Homa Bay ni mahali padogo sana, sioni kitu mnapigania. Kama uongozi mnapigania, mwachane na mambo ya kupigania uongozi. Raila juzi alisema kijana wa Ong'ondo Were tunawapatia kiti ya Homa Bay. Nini ya nini? Ya Paul Kabo, nini mnang'ang'ania? Raila akishasema amesema, huyo tutapatia asubuhi. Kwa sababu yule jamaa alikufa kabla hajamaliza tamu yake. Sasa kijana yake akuja amalizie. Kama unataka kung'ang'ana na yeye, ngoja 2027 ukuje ung'ang'ana kijana wa Ong'ondo Were umtoe kwa uongozi. Mimi nataka niambie Wakenya 2027 hata mwenye atasimama na chama ya Malaya, mwenye atasimama na chama ya Mende, huyo ndio tutapatia kura. Lakini William Samoei Ruto, Wakenya wanateseka, tukupigie kura. Mwenye bado atapigia William Samoei Ruto kura 2027, inafanya hata naogopa kushinda. Ruto amenitumia majini. Ruto ananinyonga jameni. Ruto. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko 2027, hata ulete mtu wako mwenye atakuwa IEBC, kitu tunajua Wakenya ndio watapiga kura. Na mimi nataka nikuambie round hii tunapiga kura na tuendi kwa manyumba. Tutakaa hapo wanahesabu, mkihesabu pia tunahesabu.
Na naapishwa.
Okay, mkiapisha sisi pia tunaapisha.
Apisha.
Nataka niwaambie majamaa, hii Kenya ni yetu. Hii Kenya sio kina Ruto. Hii ni Kenya yetu, sisi ndio tunateseka. Hakuna venye mtu anaweza tuletea mtu mmoja anatufinya, alafu mtu atuambie tumpigie kura. William Samoei Ruto 2027 unaenda nyumbani asubuhi, Ali the Kogwen utakuwa umeenda Sugoi, uende ukae na Recho. Tumechoka na wewe. Asante.
Kuna wale wananisumbua hapa nje kisiasa, kuna wale wameanza kunithreaten kisiasa. Mimi nataka nikwambie hapa,
Kuna nini?
mimi nimejipanga kuliko vile umejipanga, na usifikirie mimi ni vile uko. Mimi ni mwanasiasa na nimeingia siasa na utakuja kutoka hapa, so usijaribu kunithreaten tena.
Nani huyo?
Mimi ni mwanasiasa na usicheze na mimi.
Mtaje.
So mimi nakuomba tuheshimiane. Maisha yangu jua ingia maisha yangu, mimi pia sitaingia maisha yako.
Wacha kuongea mbaya. Amevaa kiatu ya muhindi wewe.
Mimi nataka nikwambie hapa, mimi nataka niseme hapa,
Umevaa kiatu ya mwili.
mimi mnajua vizuri sana kama Engineer Kevin, mimi ni supporter William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, na siogopi kusema hapa because wakati Raila alisimama 2022 Wakenya ndio walikataa kupatia Raila kura. Hata kama unasema Ruto aliiba kura, nyinyi wananchi ndio mkupigia Raila kura. So wacha tu niongee, wacha niongee. So nataka niseme hapa, kama William Samoei Ruto alishatangazwa kama president, sheria inakubali William Samoei Ruto aende miaka ngapi? 5. Ngoja aende miaka 5, na after 5 years lazima tuende election ingine.
Mimi hapa si UN.
Lakini mimi kama Engineer Kevin nataka niseme hapa, mimi niko na haki ya kusupport William Samoei Ruto because mimi nataka maendeleo ikuwe nini Kenya hii. Mimi sitaki watu wapigane kisiasa kila siku.
Because najua kuna wengine wanataka kazi. Mimi sitaki siasa ya kutusi wa viongozi hapa. So mimi nataka niseme hapa, wale wanapinga William Samoei Ruto because kuna haki ya kupinga, lakini mkuje na sera ya kutoa William Samoei Ruto, ndio at least mtakuja convince mimi kama engineer support nini side yenu.
Sio Gachagua.
Hamuna sera. Wale mko nayo kama Gachagua, hakuna wale wanaenda.
Bora Gachagua.
Hawezi.
Mara Matiang'i, hakuna wale wanaenda.
Natembea.
Nao Wakenya wote mimi nawajua wanapenda mtu ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hapa, William Samoei Ruto, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, muliona vile Kenya ilikuwa, tulikuwa nauziwa unga ya 100 na unga ya 100 unapanga line na utapata.
Wanaongeza mpaka bei.
Muliona mafuta taa pesa yao ilikuwa juu, mafuta ya gari ilikuwa juu, sukari ilikuwa juu. So sasa hii at least ukienda kwa duka unaweza pata hata unga ya 130 lakini iko kila mahali.
Inunga yenye uzai
So mimi nataka nikwambie hapa, mimi nataka niseme hapa,
ama mama.
siasa ya this time round hatutaangalia siasa ya propaganda.
Mara siwezi kula. Mara mimi nakulanga haraka ama
Wananchi wamezoea siasa ya propaganda. Mimi kama Engineer Kevin, mimi sitaki siasa ya propaganda. Mimi nakuja kubadilishia William Samoei Ruto kwa mtu mzuri na mupigie kura 2027.
Kuna uwezo.
Na William Samoei Ruto lazima aende miaka 10 ni at least, because hata hii Kenya sheria ikubali.
Kura moja.
Sheria ikubali, na mimi sitakubali William Samoei Ruto mmoja anguke hata mmoja.
kura yako moja hii.
Ya mwisho
Taja mwenye anakutishia.
nataka niseme hapa, mimi nataka niingie Homa Bay. Kitu ambayo ilifanyika jana leo kwa deputy governor Homa Bay, nyinyi ni Wajaluo gani?
Unochie.
Homa Bay, setani gani iko Homa Bay?
Wewe ni Mluya.
Piti piti.
Homa Bay leo ndio jana ndio tumezika Ong'ondo Were. Leo tena mnataka kuwa deputy governor.
Homa Bay ni kunoma.
Kwani Homa Bay kuna shida gani Homa Bay?
Wadosi kwa wadosi.
Mimi nataka niwaambie Homa Bay, msipojipanga sisi kama Wajaluo mtakufa Homa Bay, hamutazika hapa Homa Bay. Mwende muzike Uganda.
Wala hii.
Hatutakubali muziki Homa Bay kama mtakufa Homa Bay.
Ndio naweza enda kupanga ndio Homa Bay.
Hiyo ni michezo mnafanya. Tunataka siasa ya amani Homa Bay, muache kurudisha Wajaluo nyuma. Raila Amolo Odinga, wewe ingia kwa hii kitu. Homa Bay yendi mzuri.
Yesu moja.
PS Omolo, shika hao watu wanaleta shida Homa Bay.
Wiye duong'.
Hawezi.
Hatuwezi kubali watu wawawe Homa Bay kama wajinga.
Yesu mola naua.
Lazima tukubali Homa Bay lazima ikuwe mzuri, na lazima Wajaluo Homa Bay
Matajiri wapigane tu, hakuna shida.
Bora usiue raia.
tunawawatch. Tunawawatch. Najua mnaniangalia hapa.
Eh bwana.
Tunawawatch.
Unaonea 18.
Mtakufa Homa Bay, mtahama hapa Jacaranda. Lazima mchunge Homa Bay.
Sasa nyinyi watu wa mliwa general. Mliwa general mlifanya nini?
Uliwa general.
Mliwa general.
So mimi nawaambia nyinyi amani, tukuwe na maisha mzuri. Thank you.
Muliwa general bwana.
Kwa nini sisi tukuongea tuongee?
Useme hiyo.
Kukosoa tu.
Si watu wa Homa Bay. Watu wanaongelea
Huyu ni wa Homa Bay. Tena ni kwao.
Mambo ya Homa Bay. Mambo ya Homa Bay nimesikia wametishwa ati ni watu wa piti piti. Lakini
Wewe si unakimbia
wewe okay. Asante sana Mr. Speaker.
bwana.
Kulingana na mada ingine nimesikia ati Ruto aende miaka 5 aende kabisa.
Mvua.
Manake Ruto wakati tulikuwa kule airport, Kibaki akuwa nini? Akiwa na nini?
Piti piti. Piti piti.
Wheelchair.
Kwa wheelchair.
Piti piti.
Wakiwa pitipiti. Kwani sisi tuko wajinga? Tukipeleka
Akiroga.
Ulimwapisha, alijiapisha usiku.
tukamwapisha Uhuru Park mpaka akafurahia, akarudi. Baba akamwambia bana, si kule tano, mimi nikule tano.
Akakataa.
Akakataa. Si alijapisha usiku, si alijapisha usiku.
Eh. Eh.
Sasa kila mtu, Uhuru Kenyatta ye mwenyewe angetumia akili yake kibinafsi, angetoa ukabila kwanza. Kibaki naleta ukabila kabisa, Kibaki naleta ukabila, unachukua hadi sword unapea mwenzako, hiyo ndio ukabila alileta kabisa. Maanake kutoa hiyo ukabila ni Kibaki naleta. Uhuru Kenyatta pia ndio akakuja kujibebeleza kwa baba hapo.
Unaongea nini? Mimi sisi Homa Bay yawa.
Salamia Mtembei.
Uhuru kuja kujileta kujibembeleza kwa baba, kujibeba hii ya baba. Uhuru Kenyatta kuja kujibembeleza kwa baba, ilibidi pia yeye alikuwa ameona alifanya makosa na hiyo hataki,
Guo. Guo.
na hiyo hakuwa anataka, manake hiyo kabila iletwa ilikuwa ni Kibaki. Na mambo ya Homa Bay, Homa Bay ya chuna huko
Mm.
Nikunoma.
wewe
Yero mon ma unapenda wanawake.
hey, Homa Bay ndio muko na ubinafsi ya mavichwa ngumu na mlizalo vichwa ngumu, watu wa Karachuonyo area Gladys Wanga usiku manane kuambia Gladys Wanga ni mambo gani yanafanyika na haifai, haifai kabisa.
Ndio. Watu wapi vichwa ngumu? Eh? Vichwa ngumu.
Na pia nilisema pia saa zingine ukitenda wema unaenda zako. Niliambia Kivuitu last time, Unaongea na Kivuitu.
Vitu ndo wakanya.
Nilimwambia wewe
Homa Bay hawa. Niko ng'e.
haya, Ong'ondo Were, watu wamesema
Amefufuka.
Watu wamesema.
kifo yako ilikuwa ni ya kushangaza mno, ya kushangaza mno, manake kulikuwa na itilafu, watu wanapigana tena wanathreateniana kivyao kivyao, mambo ya threat. Na labda kutaka kuingia kwa jamaa mwingine anaitwa Mulamwah. Wewe Mulamwah, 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 wachana mambo ya Oga Obinna, wachana mambo ya Oga Obinna, wachana na mambo ya Oga Obinna. Oga Obinna sio rika yako na sio hata klasi yako.
Guo.
Tafadhali ukioa mwingine tena atachukua. Uwe Mulamwah, wachana mambo ya Oga Obinna. Usiku wa manane leo nasema wana Kenya Mr. Speaker. Huyu ngoja ngoja ngoja.
Sasa mkaribishe mgeni, karibisha mgeni.
Labda tuko na binti kutoka Meru na bado ni women rep wa Meru County, ambapo tuko na hivi sasa
Mkaribi. Ngando ero mono ber. Bo yero mon. Bo yero tho.
amejitolea, manake amesema ameona Meru na amenyenyekea. Kuna venye Meru anaweza inyorosha. Mr. Madam, Meru
Mr. Madam.
Huyu jamaa bana. Wewe! Usiku. Sogea karibu usiku.
Wacha kushika.
Wewe! Usiku wewe. Wewe. Utakufa vibaya wewe kijana.
Mm.
Songa kidogo, songa kidogo. Songa kidogo.
Amekuwa attracted, Mr. Speaker.
Oh, madam anasema anaomba. Madam ameomba.
Mtaonana baadaye.
Madam ameomba.
Sorry, si kwa stage, kwa floor.
Mngoje tu mtaenda naye kwa nyumba.
Ah, hapana.
Haya.
Bibi ya
Songa na huku, songa na huku.
Ah, hii kitu mtasaidiana. Haya, ongea madam. Haya, madam ongea kufufua.
Asante sana Mr. Speaker. Kawaida naitwa Meru Finest One pale TikTok, na mimi ni
Ni
incoming Meru County Women Rep.
Kumbe uko na pesa.
Usiku wa leo nataka kuongea mambo ya Gachagua.
usiku wa leo na Mm? Yaani
Mimi naunga serikali ya Rais Samoei Ruto mkono pamoja na Kithure Kindiki.
Kasongo.
Hapo mheshimiwa.
Kasema teni bila break, teni bila break.
Women rep! Women rep!
Wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anamaliza tamu yake 2022, aliongea na Mountain.
Ongea sasa.
Alikuwa na watoto wake wawili, alikuwa amekaa nao pamoja, Raila Amolo Odinga na Ruto. Kwao watoto wawili alikuwa ameangalia akaona ni yupi anaweza shika mkono. Uhuru alikuja akaongea na sisi kama watu wa Mount Kenya, akatuambia yule mtu anaona anaweza achia manto ni Raila Amolo Odinga. Watu wa Mountain wali make their own decision. After making their own decision, Gachagua alikuja na Ruto president akatuambia ni huyu. Sisi tukakubaliana na yeye tukamshika mkono mpaka akakuwa president. Itakuwaje wewe Gachagua, the same person mwenye uliendorse ukatuletea, sahizi unamtusi? Umesimama jana Githurai, umeita Ruto mwizi, umesema ni muuaji. Mwizi vipi? Wewe ndiye mwizi. Wewe ulichukua mali ya ndugu yako late.
Eh?
President is not a thief, but you are the thief.
Eh?
Bwana yeye kabisa.
Mwambie kizungu kubwa hilo.
Kitu ingine, wewe ulikataa kunyenyekea kwa President Ruto, au kuwa mtulivu amalize miaka 10 ya kuachie. Uliona uzunguke mlango wa nyuma ndio ukae ni kama una blackmail so that you can take over the power. Ruto naye ni mwerevu. Ruto ni mwerevu, akakuzidi ukakuwa impeached. Hao watoto ulishika mkono wakakufa. Manjainsi sio Ruto aliua, ni Gachagua.
Mwambie.
Gachagua, you are supposed to be responsible of the children who died wakati wa Gen Z, sio President Ruto.
Pia ukweli.
Na Martha Karua pia.
Kwa nini ulikuwa unazunguka ukakataa kuwa mtulivu, Ruto amalize akuachie?
Kizungu kubwa hilo.
Wachwade.
Unataka power na mlango wa nyuma. Sisi watu wa Mount Kenya tumechoka na wewe, tunataka tushikilie Ruto amalize, ndio tuone nani mwingine anachukua.
Asante.
Saa hii wacha kutuambia sijui unaleta mwingine mgani. After 2 years, 4 years utuambie huyu hapana. The way you did to Ruto, we won't do that. We are tired. We want to support President Samuel Ruto amalize miaka yake, alafu tuone next ni nani.
Women rep. Meru County, women rep.
Kitu ingine
Yo.
kule kwetu Meru, kaunti yangu ya Meru, jana kuna kitendo ya aibu ilifanyika. Former governor Kawira Mwangaza alidhalilishwa, alipigwa sababu alitoka aongee na watu wake.
Kawira Mwangaza.
Aibu kwa wale mwanaume wa Meru, unatumana mwanamke apigwe. Nitangojea ile siku msichana wako atasimama anataka kiti ya uongozi. Nitangojea the day your sister atasema I want to be a leader. Shame on you mwenye alitumana former governor Meru ashikwa na mapolisi mpaka alikuwa anashikashikwa indecently. Eh?
Hmm?
Na kama ni huyo gavana former alitaja eti ni senator wa Meru, wewe senator, since ulichukua hiyo kiti ya senator, there is nothing you have done in Meru County. Hakuna kitu kimoja hivi tunaweza onyeshana hii ni ya senator wa Meru. Eh? You must respect Kawira Mwangaza, hayuko kwa power, mshamtoa saa hii, lakini ako na right yake ya kikatiba ya kuongea na watu. Wacheni kumdhalilisha, kumtumia askari aongee na wananchi vile anataka. Asanteni sana.
Nice.